DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Silvia Mwehozi. Kwanza ni muhutasari wake. Mazungumzo ya kusitisha vita katika ukanda wa Gaza yanaendelea mjini Cairo. Wapiganaji wa Kihuthi wadaiwa kuishambulia meli ya Uswisi. Na China yatangaza mipango ya kufikia lengo la 5% ya ukuaji uchumi. Habari kamili. Gaza. Wapatanishi wa kimataifa na wajumbe wa Hamas wanaendelea na mazungumzo mjini Cairo nchini Misri ya kujaribu kufikia makubaliano ya usitishaji vita kwa muda katika ukanda wa Gaza kabla ya kuanza kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani mapema wiki ijayo. Wajumbe wa Hamas na wale wa Marekani wanatarajia kukutana na wapatanishi kutoka Qatar na Misri katika siku ya tatu ya majadiliano ya kufikia makubaliano ya kusitisha vita kwa wiki 6. Makubaliano hayo pia yanajumuisha kubadilishana mateka waliosalia na mamia ya wafungwa wa Kipalestina sambamba na usambazaji wa misaada ya kiutu Gaza. Vyombo vya habari vya Israeli vimeripoti kwamba wajumbe wa nchi hiyo wamesusia mazungumzo hayo baada ya kundi la Hamas kushindwa kutoa orodha ya mateka ambao bado wako hai. Cairo. Jeshi la Marekani limesema kwamba wapiganaji wa Kihuthi wa nchini Yemen jana Jumatatu walishambulia meli inayomilikiwa na Uswisi na iliyokuwa na bendera ya Liberia kwenye ghuba ya Aden. Wanamgambo hao wa Kihuthi walifyatua makombora mawili na kuilenga meli inayomilikiwa na kampuni kubwa ya makontena ya MSC ya nchini Uswisi. Ripoti za awali zinaonyesha kwamba hakuna mtu aliyejeruhiwa kwenye mashambulizi hayo ya jana. Hata hivyo, taarifa hiyo imeongeza kuwa kombora moja limesababisha uharibifu wa meli. Jeshi la Marekani pia limeripoti kwamba wanamgambo hao wa Kihuthi walifyatua kombora jingine tofauti katika bahari ya Shamu na kuangukia majini. Wanamgambo hao wameapa kuzishambulia meli kwenye bahari ya Shamu ambazo zinahusishwa na Israeli katika kampeni yake ya kushinikiza kukomeshwa kwa vita katika ukanda wa Gaza. Beijing. China imetangaza hii leo kuwa inalenga kufikia ukuaji uchumi wa karibu 5% kwa mwaka huu wa 2024, lengo ambalo viongozi wa taifa hilo la pili kwa uchumi duniani wamekiri kuwa litakuwa ni changamoto kulifikia. Waziri Mkuu wa China Li Qiang ametangaza mipango hiyo na sera muhimu za serikali kwa mwaka huu wakati bunge la China likifungua kikao chake cha kila mwaka. Akihutubia maelfu ya wajumbe, Li ameonya kwamba kutakuwa na changamoto kufikia malengo hayo.
实现今年预期目标，
Kufikia malengo ya mwaka huu haitakuwa rahisi. Kwa hivyo tunahitaji kudumisha umakini wa sera, kufanya kazi kwa bidii zaidi na kuhamasisha juhudi za pamoja za pande zote.
需要政 策聚 焦发力，各方 面齐心协力。
China imeapa kusimama kidete dhidi ya Taiwan na kupinga juhudi zozote za kisiwa hicho kujipatia uhuru. Kiev. Ukraini imedai hii leo kuwa imeizamisha meli nyingine ya kivita ya Urusi kwenye Bahari Nyeusi kwa kutumia droni ya baharini yenye teknolojia ya hali ya juu. Taarifa hizo zinatolewa wakati vikosi vya Kiev vikiendelea kuvilenga vikosi vya Urusi kwenye uwanja wa mapambano. Hata hivyo, mamlaka za Urusi hazikuthibitisha madai hayo ya Ukraine. Shirika la kijasusi la jeshi la Ukraine lilisema kitengo cha operation maalum kimeharibu meli kubwa ya doria ya Sergei Kotov usiku wa kuamkia leo kwa kutumia mifumo ya Magura V5 iliyotengenezwa nchini Ukraine na kusheheni milipuko. Meli hiyo ya doria ambayo Ukraine inadai kuwa imeiharibu karibu na mlango bahari wa Kerch inaripotiwa kuwa na uwezo wa kubeba makombora ya baharini na karibu wafanyakazi 60. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW. Goma. Takribani watu 15 waliuawa hapo jana Jumatatu baada ya waasi wa M23 kufanya mashambulizi makubwa katika eneo la Rutshuru kwenye jimbo la mashariki la Kivu Kaskazini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Eneo hilo la mashariki mwa Kongo linakabiliwa na mgogoro huku maelfu ya watu wakilazimika kukimbilia usalama wao kutoka kwenye eneo hilo. Mapigano kati ya waasi wa M23 na wanajeshi wa serikali ya Kongo yamepamba moto katika siku za hivi karibuni katika maeneo ya Rutshuru na Masisi. Taarifa zaidi zinasema usafiri kuelekea Goma, mji mkuu wa Kivu Kaskazini, umekatishwa.
Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Umoja wa Mataifa na nchi za Magharibi zinaituhumu Rwanda kuwa inawaunga mkono waasi hao wa M23 katika jitihada zake za kudhibiti rasilimali za madini. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW.